Yani mtazamaji wa Msasa Online, na tumai umzima na buheri wa afya. Karibu sana kwenye exclusive interview. Of course, leo tunakwenda kuzungumza na mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nichukue nafasi hii kukaribisha uweze kuungana nami hapa tuweze kuzungumza mengi juu ya uimbaji wa nyimbo za Injili. Mimi naitwa Godson Bilinyi na hii leo nina mgeni wangu hapa anaitwa Ikupa Mwambenja. Habari Ikupa?
Salama, habari.
Salama kabisa, ni kusalimu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Bwana asifiwe.
Amina. Hongera kwa kazi nzuri, lakini pia hongera kwa kuanza safari yako vizuri ya mziki. Unaweza kutugusia kidogo tu safari yako ya mziki ulianza lini?
Amen. Safari yangu ya mziki nilianza nikiwa mtoto mdogo sana. Nilianza nikiwa na miaka 6-7 katika kanisa la EAGT kwa Pastor Mwakatage. Nilikuwa ninaimba sana Sunday school. Baadaye ya hapo nilipofika sekondari nikawa kiongozi wa Kasfeta. Nafikiri wanafunzi ambao wanajua, walioishi kwenye mazingira ya dini wanajua kuna Kasfeta, kuna UKWATA, kuna Tayomi, kuna nini. Kwa hiyo mimi nimekuwa kwenye kiongozi wa sifa kwenye vikundi vya Kasfeta vya dini. Nilikuwa ninaimba sana shuleni, lakini hapo ndipo uwezo wangu wa kipaji ulipokuwa zaidi, kwa sababu nilikuwa napenda kuimba na nilikuwa kwenye makongamano ya vijana, nilikuwa naanzisha praise na kuimba nyimbo binafsi.
Okay, so hapo ndipo safari yako ya kuanza kuimba ilipoanzia. Rasmi kuingia studio kusema sasa nianze kazi hii ya uimbaji ilikuwa ni lini?
Studio mimi nilianza kuingia toka nikiwa mdogo, toka nina miaka 10 nilikuwa naingia studio, kuingia studio kabisa na rekodi nyimbo za Sunday school. Lakini rasmi sasa kwa mimi kama mimi nilianza kuingia mwaka 2014. Ndio nilianza kuingia studio, nikaanza kuimba nyimbo zangu binafsi, lakini namshukuru Mungu akanisaidia mpaka nikafika hapa.
Okay, ukitazama safari ya uimbaji wa nyimbo za Injili toka umeanza mpaka saizi umefika, unaonaje safari inakwendaje?
Safari yangu ya mziki toka nimeanza mwaka 2014, namshukuru Mungu amenifungulia wigo. Nimekuwa nikisafiri nikienda nchi mbalimbali za watu. Nimekuwa nikienda Kenya, nikienda Malawi, nikienda Zambia, nikienda Uganda, nikienda South Africa kwa ajili ya kutangaza jina la Mungu na kutangaza Injili. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nimeona matokeo makubwa na milango imefunguka sana sana sana.
Okay, katika safari hizi za kwenda unapata mialiko ama huwa inakuwaje mpaka unapata safari kama za kwenda nje kuhudumu pia huko? Ni wewe mwenyewe binafsi tu unafunga safari kwenda kule ama huwa ni mialiko tofauti tofauti ambayo unaipata kwenda kule?
Huwa napata mialiko mbalimbali. Huwa ninapata mialiko, unashangaa nimeenda sehemu nimehudumu, wamependa huduma yangu, watasema uje na sisi Kenya ufanye huduma. Nimeenda Kenya nimefanya huduma, unakuta pale wanasema tuna huduma Uganda, tunataka tuungane na wewe Uganda tena. Saa nyingine huwa napigiwa tu simu, Ikupa, sisi ni vijana kutoka Malawi, tumependa huduma yako, tumekufuatilia kwenye mtandao ya kijamii, kwenye YouTube channel yako, kwenye Facebook. Kwa hiyo tumeona unatufaa kuja kujoin na sisi kwenye kongamano la vijana. Kwa hiyo namshukuru Mungu ananisaidia na ninafanya huduma.
Mtazamaji, tunazungumza na Ikupa kwa ajili ya kutaka kufahamu mambo mengi kutoka kwake. Yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na kiukweli anafanya vizuri sana na tumeona ametueleza japo kidogo tu ni safari yake ilianzia wapi na mpaka sasa anaelekea wapi na anatamani kufika wapi. Tutaendelea kujua mengi na mengi zaidi kutoka kwake. Sasa nije kwenye swala zima la utunzi wa nyimbo. Of course tunafahamu kwamba kipindi cha nyuma kidogo mara nyingi sana tulikuwa tunapata nyimbo ambazo pengine zinatoka kwenye mistari ya Biblia, labda zinasimulia story labda ya Esther, story labda ya Mika na nyingi sana zilikuwa za masimulizi ya kwenye Biblia. Lakini sasa hivi hichi kiwango kama kimepungua sana tofauti na zamani. Sasa hivi nyimbo nyingi zinakuwa labda haziendi sana kwenye Biblia ama kueleza zile hadithi, ama zinakuwa ni fupi. Zamani nyimbo zilikuwa ndefu sana, lakini sasa hizi nyimbo zinakuwa ni fupi, labda dakika 3, dakika 4, lakini zamani kulikuwa mpaka dakika 8 mpaka dakika 9. Mabadiliko haya yamesababishwa na nini?
Sasa hivi tunamshukuru Mungu, nyimbo kwenye Biblia wakati bado zipo. Kuna, yani unapata kifungu cha kwenye Biblia lakini unakiongezea mwenyewe, lakini kwenye Biblia bado ina nguvu kwetu na inatusaidia kwa sababu ndio ambayo inafungua milango hata ya kutia moyo watu.
Mhubiri anaweza kahubiri lakini akatoa neno la kufariji, akakwambia soma kifungu, mfano Isaya 43 mstari wa 3. Ukisoma pale utapata maneno mazuri. Ukishapata maneno mazuri pale ya kumtia moyo mtu kwamba mambo mengine tu, lakini baada ya hapo unaweza ukachukua maneno mawili matatu ukaingiza nyimbo, alafu baada ya hapo ukabadilisha ukatia moyo watu. Kwa hiyo Biblia bado ina nguvu, lakini kitendo cha kusema nyimbo zina dakika 3 dakika 4 ni kutokana na media zetu hizi. Ili nyimbo ifike na watu wengine wabarikiwe na watu wengine nyimbo zao zipigwe, inabidi uimbe nyimbo fupi. Au uende kwenye huduma unashangaa waimbaji tuko 6, kila mtu anatakiwa hudumu. Nyimbo ukiimba dakika 7 8, kuna wengine utawanyima wasiimbe, wasiperform. Kwa hiyo inabidi uimbe nyimbo ambayo at least ina dakika 4, uwape nafasi na wenzio watumike. Kwa hiyo inabidi tuimbe nyimbo ya dakika 3, dakika 4. Baada ya hapo anakuja mwingine na tunampa nafasi mhubiri. Kwa sababu tukiimba nyimbo dakika 8, mhubiri unashangaa anasimama saa 11 kamili. Haya, waimbaji tuko 8. Kila nyimbo ni dakika 7, dakika 8, na mhubiri huyo anatakiwa ahubiri watu waokoke, watu wafanye nini? Unashangaa mhubiri amehubiri dakika 5, dakika 10. Kwa hiyo inatupasa sasa tu control muda wa kuimba na kutunga nyimbo za dakika fupi ila zipenye, zitibu mioyo ya watu, maisha yaendelee. Yeah.
Okay, kwa kumbe ni swala la kuhakikisha kwamba tunatanua wigo zaidi wa kufikisha ujumbe kutoka kwa watu wengi, kama ni waimbaji wawe wengi, lakini pia kama ni mahubiri yaweze kupata nafasi yake pia kwa wakati. Naam, tumekupata vizuri sana hapo. Sasa tukirejea pia kwenye kazi zako, so far ushaachia album ama umekuwa ukitoa tu single tu ama una album pia?
Nina albamu yangu ya kwanza inaitwa Adonai, ina nyimbo 7. Lakini sasa hivi nina albamu ya pili ambayo hii nyimbo nimeiacha juzi, nimemshirikisha mtumishi wa Mungu mwimbaji Christina Shusho hapo. Hiyo nyimbo inaitwa Siwezi Bila Mungu. Kwa hiyo hiyo ni albamu yangu ya pili. Na ninamshukuru Mungu inakwenda kwa nyimbo 5. Lakini nimeanza na hii nyimbo ambayo nilifanya collab. Baada ya hapo nitakuja nitafanya nyimbo zingine, nitaachia, lakini albamu hii ni nyimbo 5.
Okay, so mtindo wa kutoa album sasa hivi inawezekana isitoke kwa pamoja, lakini ikaanza kutoka nyimbo moja, lakini baadaye zikatoka nyimbo nyingine. Kwa hiyo unatoka wimbo wa kwanza labda, baadaye nyimbo nyingine zinafuata, si ndio? Okay, na zamani tulikuwa watu wakiwa wakiuza cassette, wakiwa wakiuza CD, lakini sasa hizi teknolojia imebadilika. Kwa upande wenu waimbaji wa nyimbo za Injili, mnafikisha vipi kazi zenu? Yani kwa maana kama ni album ikitoka mnafikisha kwa njia gani? CD vile vile ama kuna njia nyingine tofauti mnayotumia kama ni digital platform na kadhalika?
Sasa hivi soko la CD limekuwa ni gumu sana, lakini tunamshukuru Mungu. Kuna wameturahisishia kwenye media, kuna YouTube. Kupitia YouTube unaweza kuupload nyimbo, mtu ambaye yuko Marekani akasikiliza, mtu yuko Kongo akasikiliza. Zamani unaweza ukaimba CD ikatumwa kutoka Marekani, mtu akasema nataka CD mfano Ikupa Mwambenja, ikachukua muda mrefu sana kufika, lakini sasa hivi dakika ni kama juzi hapa naonesha mfano, nimetoka Wasafi nilikuwa na interview, afu baada hapo na release nyimbo. Nimetoka pia kanisani nashangaa napigiwa simu kutoka US. Ikupa Mwambenja, tunakusikiliza hapa, nyimbo yako tumeiona kipindi cha YouTube. Alafu na juzi channel hii imenipost, nimepigiwa simu kutoka Burundi. Jamani Ikupa, nimepata nyimbo yako kwenye nanili story yako kwenye channel ya Msasa Online. Tumekuona, tuko tunaangalia kwenye page, tumeona amekupost, tukaona tuingie kwenye link. Kwa hiyo nimeona ni wigo mkubwa na ni rahisi nyimbo kupenya na kufika. Kwa soko la CD bado linaendelea. Mfano nimeenda kwenye huduma Kenya, lazima niende na CD zangu. Kuna wengine wanakuwa na CD bado. Kwa hiyo inabidi nichukue CD zangu kadhaa, waende niuze, soko liendelee, lakini sio kama zamani. Sasa kuna Boomplayer, kuna Audiomack, kuna YouTube, kuna Sikiliza, kuna vitu vingi sana wameturahisishia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kila siku umri unavyozidi kuenda na mambo yanazidi kupanuka na utandawazi unazidi kufanya nini? Kukua. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kitu kama hicho ambacho ameturahisishia.
Naam, tunaendelea kupiga story hapa na mwimbaji wa nyimbo za Injili Ikupa na anatema madini mengi mengi kama ambavyo unasikiliza hapa. Kwa kweli sio mchezo mchezo. Ikupa, tukija kwenye swala zima la kolabo, kabla hatujaingia kwenye kolabo ambayo umefanya na Christina Shusho, turejee nyuma. Kuna mwimbaji mwingine wa Injili yoyote ambaye umewahi kumshirikisha kipindi cha nyuma na tumfahamu ni nani huyo?
Kipindi cha nyuma hakuna mwimbaji yoyote ambaye nilifanya naye kolabo. Zaidi zaidi nilikuwa nasimama mimi kama mimi. Kwa hiyo mwaka jana Mungu akanipa maono ya kufanya kolabo na mwimbaji Mwingine, nisisimame mimi kama mimi, nitofautishe ladha ili watu waendelee kunifuatilia zaidi na zaidi.
Of course, ilikuwaje ukapata Christina Shusho, ukasema sasa dada, hebu tukae chini tufanye kazi, na unaweza kutufahamisha kidogo namna gani mpaka mlifanikisha kazi hiyo, ilifanyikaje kuanzia shughuli ya kwenda studio, kwenda kushoot video na kadhalika?
Christina ni mtu ambaye nimeishi naye kwa muda wa miaka 7. Enzi hizo mimi nikiwa naimba na yeye anaimba. Kwa mtu yote ambaye anaanza kuimba lazima utafute waimbaji ambao wamekutangulia ili ufundishwe. Kwa hiyo nimekaa naye kwa muda wa miaka 7, amenifundisha, amenilea, amenifikisha sehemu, amenishika mkono. Kwa hiyo mwaka juzi, yani collab ilianza kupangwa toka mwaka juzi, lakini mambo yakawa yanaenda tofauti tofauti. Mungu ni wa nyakati na majira. Kwa hiyo mwaka huu ndio imetoka. Mwaka jana tumeingia studio, lakini mimi ndio nilikuwa na mawazo ya kumwambia dada, naomba tufanye collab. Akaniambia sawa. Akaniambia una idea gani ya nyimbo? Nikamsikizisha baadhi ya nyimbo zangu. Akasema naona tukifanya kazi nyimbo hii itakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo tukakaa chini, tukadiscuss, tukarekodi na mpaka sasa hivi tukaachia nyimbo ambayo inaenda kwa jina la Siwezi Bila Mungu.
Idea uliipata wapi, ama kwa sababu wewe ndo ulipata hilo wazo na Christina Shusho akalichagua akalipenda, hawana hii, nafikiri tukiimba hii itakuwa safi. Idea ilitokana na nini? Ulipata maono gani hapa?
Idea ya kwanza kabisa nyimbo hii, idea niliipata nyumbani. Nikasema siwezi mimi siwezi bila Mungu. Unajua kwenye maisha haya unaweza ukasema siwezi kuishi bila fulani, au siwezi kuishi kufanya, siwezi mimi kufanya kitu chochote. Lakini kuna wakati mwingine unapitia changamoto, unasema Mungu siwezi bila wewe, nataka univushe. Mungu siwezi na kuhitaji, Mungu nitetee, maana wewe ni mtetezi wangu. Kwa hiyo nikakaa neno la siwezi, nikakaa, nilikuwa nimekaa sehemu nyumbani tu, nikakuta idea ya nyimbo inaniambia siwezi bila Mungu, siwezi bila Mungu, siwezi bila Mungu. Nikaingia studio nikaiimba nyimbo, nikasema siwezi bila Mungu. Nikampelekea idea, nikamwambia dada, kuna nyimbo hii hapa nimerekodi inaitwa Siwezi Bila Mungu. Wacha hii hii ndio tuifanye. Basi tukaingia studio, nilikuwa nimeshaimba kabisa. Yeye akachukua, akakata verse, akaingiza verse zake na mimi hizo verse ambazo nilikuwa nimezimba, tukaona tuchanganye ladha tofauti tofauti na nyimbo iendelee kuwabariki watu wengine. Na kweli nyimbo imewabariki watu wengine. Ina shuhuda nyingi nyingi sana. Watu wananiambia nyimbo hii umeniimbia mimi, nyimbo hii Mungu alikutuma imenihudumia maisha yangu. Kipindi hiki napitia nyakati ngumu, kweli siwezi bila Mungu, ninamhitaji Mungu. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu. Alafu kuna baadhi ya verse ambazo nimeimba zimetibu maisha ya watu. Unaona kabisa hii verse imemponya huyu mtu. Kwa hiyo imebariki maisha ya watu. Yeah.
Okay, so ilifanyika studio gani na video pia itengeneza director gani?
Audio tumerekodi na producer mmoja anaitwa Kesta, anatokea Mbeya, ni producer mzuri sana, anafanya kazi nzuri. Lakini video tumeshoot na director mmoja anaitwa Creator Paul, ni director mzuri sana, anafanya vizuri, ndio tumefanya naye kazi.
Okay, sawa. Najua siku hizi vipi swala la kukamilisha kazi? Siku hizi teknolojia imebadilika, ufanyaji wa kazi sio kama zamani. Hata uimbaji wa injili lazima tuhakikishe tunatoa kitu kizuri ambacho mtu akitazama hivi kweli atagusa. Swala zima la gharama za kukamilisha kazi na kadhalika, vipi unaonaje, zinabana sana, zirahisishe kidogo ili kufanya kazi nyingi zaidi ama vipi?
I say gharama ni kubwa. Unajua zamani mtu unaweza kuwa na milioni 3 ukashuti albamu nzima. Saizi milioni 3 ukashuti wimbo huu mmoja. Kwa hiyo ili upate kitu kizuri lazima uinvest. Na ili ufungue wigo mkubwa wa wewe media kubwa zikujue, mfano Nigeria, South Africa, Kenya, Marekani, lazima ufanye kitu kizuri tena kwamba hata nyimbo ikienda kuwekwa kwenye mfano YouTube au ikapigwa kwenye media mbalimbali, quality inakuwa kubwa, au edit sijui wakai convert, yani wanaiweka tu kwamba hii nyimbo ni nini, ni nyimbo nzuri. Kwa hiyo inabidi ufanye vitu vizuri vya kuinvest ambavyo vinaweza vikakusaidia. Kwa hiyo ili ufanye kazi kubwa lazima uumie na ufanye kitu kikubwa cha viwango zaidi.
Okay, Kenya kwa sasa kwenye tasnia ya uimbaji wa nyimbo za Injili wako mbali kidogo, wanapambana sana kuhakikisha kwamba wanafanya kazi nyingi na kazi nzuri, na tumeona wako mbele sana kwenye hasa kwenye upande wa nyimbo kina Mercy Masika na wengine wengi. Unadhani kuna tofauti gani kati ya Kenya na Tanzania kwenye uimbaji wa nyimbo za Injili?
Kenya wamekuwa Kutokana na wao waliona kwamba nyimbo moja wanaweza kuinvestia kwa video za quality. Tanzania sasa hivi labda sasa hivi tumeimprove. Zamani mtu akikwambia nyimbo moja kushoot milioni 3 anakuambia siwezi kufanya ujinga huo. Ngoja nimtafute director nishoot albamu nzima nimpe milioni 3. Lakini sasa hizi unaona kabisa industry ya muziki wa Tanzania imekuwa kwa wana invest, kwa tunazidi kukua. Kenya wamekuwa wanatuwakilisha vizuri kwa video nzuri, South Africa, Nigeria nao wanafanya vizuri sana. Kwa sasa hivi Tanzania na sisi tunapambana. Na ukiangalia sasa hizi muziki wa gospel mwenyewe ukiangalia unaona una mabadiliko makubwa sana tofauti na zamani ulivyokuwa. Zamani mabadiliko yalikuwa yanakuwa machache, sasa hizi mabadiliko ni makubwa, kila mtu anapambana, ana invest kazi ili zidi kukua na iwafikie watu mbalimbali.
Okay, tukirejea hapa nyumbani Tanzania kwenye swala zima la kutoa huduma, pengine ili basi uende sehemu fulani wewe unapata mwaliko ama inakuwaje kama unataka kwenda kutoa huduma sehemu fulani, utaratibu upoje?
Utaratibu wangu, mtu akitaka kuniita kwenye huduma ananipigia simu, tunaongea, tukishaongea tukikubaliana, ninaenda nafanya huduma, kwa sababu huduma unafanya na kupitia huduma yako kuna watu wengine wanabarikiwa. Kwa ninaweza nikataja na mawasiliano yangu, mchungaji akafanyaje, akanipigia simu, akapata akaona Ikupa anafaa kuja kwenye huduma, nikaimba nikabariki watu. Nina taratibu zangu, lakini kwa njia ya mawasiliano ndio naweza nikazisema kwamba naweza nikaja kufanya huduma.
Na mtakuja kutaja baadaye mawasiliano ili basi kama unataka huduma hii ya uimbaji basi aweze kufika hapo. Lengo hasa ni kufikisha neno la Mungu, kusongesha injili toka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mimi naitwa Godson, niko na Ikupa, tunaendelea kupiga story hapa juu ya tasnia nzima ya uimbaji wa nyimbo za injili. Tunazungumza mengi sana ili basi uweze kujifunza kitu, mtazamaji wetu wa Msasa Online. Tuendelee kuzungumza hasa kwenye upande wa swala zima la kolabo, hasa kwenye kazi nyingine zinazokuja. Tutarajie nini sasa kutoka kwa Ikupa huko chimbo huko kuna vitu gani ambavyo vinaandaliwa kuhakikisha kwamba vikitoka kwa kweli vinakwenda kubadilisha maisha ya watu?
Watu watarajie, yani kwanza ninaomba wazidi tu kunipokea na wazidi kubarikiwa na huduma yangu, kwa sababu kuna mambo mazuri sana yanakuja, na kupitia nyimbo zangu hutobaki kama ulivyo. Kuna hatua moja utaenda, utakuwa kiimani, utakuwa kiroho, utakuwa pia kiuchumi, kwa sababu nyimbo zinahamasisha. Unashangaa biashara yako ilikuwa chini, ukisikiza nyimbo unasema hii nyimbo imeniganga, sitorudi nyuma, lazima nipambane. Kuna beti langu moja ina hivi, beti langu la wimbo wangu unaimba hivi: ikiwa lile nilishinda, hata ili nitavuka. Ni lazima nishinde, lazima nivuke katikati ya maadui zangu. Tena kwa kelele, kwa kuwa vita si yangu, ni ya kwako Mungu wangu. Umewaruhusu wapigane na mimi, maana umejua nitashinda. Amewaruhusu wapigane na wewe, maana umejua watashindwa. Bila wewe Mungu siwezi, bila wewe Mungu siwezi. Unaona, hilo beti linatia nguvu sana. Yaani kwa mtu yote, haijalishi mtu anafanya biashara, uchumi unasumbua, akisikiliza hili beti kwamba Mungu uliyenipa mtaji huu, ninaamini utanipa mtaji mkubwa wa kwenda China, wa kwenda Kenya, wa kwenda Kongo. Ninaamini nitavuka katikati ya maadui zangu ambao wanaona napoteza muda kuuza nyanya, ambao wanaona napoteza muda kuuza mkaa. Kuna siku ataona mimi ninaenda kufanya nini? Ninafungua duka langu kubwa kama kina Vunja Bei wenyewe wana maduka makubwa. Wao na wenyewe walianza chini, lakini wakasikiliza nyimbo za Mungu, wakapewa ushauri, watu waliowadharau hawa hawa wanashangaa, huyu Mungu aliyewainua mbona anashangaza? Ndio maana nasema hili nililishinda, hata lile nitavuka, nitapita katikati ya maadui zangu. Haijalishi watesi wangu wananishangaa leo, ila kesho Mungu anabadilisha historia yangu. Kwa hilo beti linanitia moyo, mimi limenivusha. Kwa naamini mimi kunivusha kwangu, kuna mtu mwingine litamvusha zaidi.
Sasa unakwenda Kenya kule, unakwenda nje, nchi tofauti tofauti, pengine ushaweka maandalizi ya kufanya kazi na watu wa kule, labda collab labda na wasanii wa Kenya ama kushirikiana kwenye kazi tofauti tofauti na wasanii wa kule na kadhalika.
Yeah. Maandalizi nimeweka kwa sababu lazima ili ufike kwenye ndoto zako Lazima ufanye kazi na watu tofauti tofauti na ukue kihuduma na kiakili pia, sababu ukizungukwa tu na watu sehemu moja moja akili inadumaa. Kwa hiyo na ukizunguka na watu tofauti tofauti unakuwa kiroho, unakuwa kiimani, alafu na mziki unazidi kukua. Kwa malengo yapo wa mashabiki zangu, watumishi wa Mungu wanaonisikiliza wataje kupata vitu tofauti tofauti kwa Ikupa Mwambenja.
Okay, nikirejea kwenye swala zima la uimbaji hasa kwenye tunafanya kazi ya kuimba, lazima tubarikiwe pia hata mfukoni pia, si ndio? Tusiimbe tu Mungu bana hataki mtoto wake ateseke, anamuimbia, lakini mwisho wa siku pia ampatie na baraka aweze kufanya na mambo mengine ya kimaisha. Kwenye swala zima la kuhakikisha kwamba unapata kipato pia kupitia nyimbo zako, je, unapambania digital platforms kama ni sehemu za kuweka mitandao, iTunes, juu Apple na kadhalika, kule pia unafuatilia na kuhakikisha kwamba huko pia basi napata kipato kwa kile ambacho nakiimba?
Yes, nafuatilia sana na ninaweka nyimbo zangu ziko Audiomack, Boomplay, zipo iTunes, zipo mdundo.com, zote kwenye platform zote zipo.
Unafanya vipi nje ya kuhakikisha kwamba unaimba ama unafikisha ujumbe, lazima pia sasa kutanua huduma yako, na siku hizi mitandao ya kijamii imekuwa njia gani hasa ambayo unatumia kujibrand kuhakikisha kwamba na mimi pia nawafikia wengi zaidi?
Nina njia tofauti tofauti. Instagram nina, ukitumia Ikupa Mwambenja unanipata kabisa. Facebook na page yangu Ikupa Mwambenja inawafikia watu wengi sana sana sana. Alafu pia nina Twitter, nipo humo. Kisearch Ikupa Mwambenja unanipata. Unanipata, unaangalia. Pia nina YouTube channel yangu, ukisubscribe pale unaona kabisa Ikupa Mwambenja. Kwa huduma inazidi kufanya nini? Kukua, na watu wengi wananipata. Naweza nikawa Tanzania lakini nikapatwa na watu kutoka Kongo, kutoka Burundi, kutoka wapi, kutoka, na tukaongea na tukahubiriana kupitia mtandao na injili ya Mungu ikapenya zaidi.
Safi sana mtazamaji, tuko na Ikupa, tunapiga stori nyingi sana hapa kuhusiana na safari nzima ya uimbaji wa nyimbo za Injili. So far, baada ya Siwezi, project ambayo umefanya na Christina Shusho, project gani inafuata kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi bado sijazungumzia kwa sababu nyimbo ndo kwanza ina siku 3. Kwa hiyo vitu vingine wasikilizie tu, kwa sababu kuna vitu vingi vingi sana vinakuja. Lakini naomba kwanza wanipokee na nyimbo hii. Naomba wanisikilize, wanisapoti, baba zangu wa kiroho, wachungaji, vijana wenzangu wenye rika kama langu, mama zangu, baba zangu, kaka zangu, wote, dada zangu, naomba mnipokee kazi hii. Naamini ukisikiliza kuna nguvu mpya itakuja. Kuna muujiza mkubwa Mungu atakufanyia.
Siwezi so far saizi inapatikana wapi? Kwa hiyo mtu akitaka kwenda kutazama sasa hivi, unaweza kumpa detail namna gani basi anaweza akaupata wimbo huu?
Inapatikana YouTube, ukisearch Ikupa Mwambenja utanipata. Boomplay, ukisearch Ikupa Mwambenja utanipata. iTunes, Audiomack, kote huko nimeweka hiyo nyimbo utanipata. Na Mungu wa mbinguni atakubariki.
Tukiwa tunaelekea mwishoni mwa kipindi chetu, una nini cha kumwambia mtazamaji ambaye anakutazama muda huu kupitia Msasa Online?
Cha kumwambia azidi kubarikiwa na huduma yangu, azidi kubarikiwa na huduma yangu, pia azidi subscribe, azidi kubarikiwa na ujio wangu mpya wa kazi ambazo zitaendelea kuja. Halafu pia aendelee kunisupport kwa ushauri, kwa maombi, kwa sababu hata hapa nilipofika kuna watu wamenisupport, wamenishauri, wameniombea. Kwa unayenisikiliza, kama una neno lolote, una kitu chochote cha kuniambia, nipo tayari kwa ajili yako na nipo tayari kukusikiliza. Utakachonishauri nitakitendea kazi, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana.
Asante sana mtazamaji, tulikuwa na Ikupa Mwambenja kuzungumza naye mambo kadha wa kadha, Nyakyusa girl. Nikiwa namalizia hii, kwa nini uli
Imani, Mwanyakyusa girl, mwanamke wa imani.
kabisa.
Mgonire ndaga twambombo tununu twamasiku ndaga ena.
Asante sana mtazamaji, tukiwa tunaelekea tamati, niseme tu asante sana kwa kukaa na sisi hapa kuweza kutazama kipindi mwanzo hadi tunaelekea mwisho sasa. Lakini kabla hatujaondoka hapa, basi tuweze kupata walau mawasiliano ya Ikupa, uweze kujua unampataje kama tu utahitaji huduma sehemu tofauti tofauti, kama ni kwenye mikutano, kama ni kwenye makanisa na kadhalika. Yeye anatoa huduma kuhakikisha kwamba tunasongesha injili ya Bwana mbele. Tutajie mawasiliano ili basi mtu anaweza akafikisha kukutafuta ili basi aweze kwenda kupata huduma tofauti tofauti kwenye sehemu za ibada na kadhalika.
Namba yangu ya simu ni 0654787419. 0654787419. Na Mungu wa mbinguni hata kubariki. Asante sana.
Basi mtazamaji, mimi niseme asante mpaka wakati mwingine. Mimi naitwa Godson, nyuma ya kamera alikuwa ni Bwana Nasoro Tanzania Nasli. Asante sana kwa kutazama pia kipindi. Basi tukutane wakati mwingine, kwa heri.